Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, kama unavyoweza kuona tuko hapa na moja kati ya wadau wa meza za magazeti akiwa na gazeti la Mwanaspoti likiwa lina picha kubwa inayomuonyesha mchezaji nyota ndani ya kikosi cha Simba Pape Ousmane Sakho. Sakho huyo akiwa na maneno yanayonakshiwa hapa kwa rangi nyeupe na nyekundu kwamba Sakho aigawa Simba, kisa Waarabu mabosi wa hofia ya kina Chama, Pablo asikilizia kambi ya Noga. Naam, mzee wangu kwema?
Kwema.
Bwana, wewe kwanza ni shabiki wa timu gani? Naona ukiwa na gazeti hili ambalo limekuwa na vichwa viwili vikubwa kwa siku hii ya leo, huku kile kichwa cha Yanga kiwa kinasomeka kama wakitua tu Yanga mmekwisha, Nabi afunguka kila kitu, mastaa wa zamani watia neno. Mzee wangu, hapa ni kichwa kipi cha gazeti ambacho kimekukosha siku ya leo, na wewe ni shabiki wa timu gani na kwa nini kimekukosha hiko?
Mimi wana ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Kitu ambacho kimenikosha hapa, Sakho aigawa Simba.
Ndio.
Kwa sababu Sakho ni mchezaji wetu, tunampenda Simba.
Kwa nini anaigawa Simba Sakho jamani?
Hapa nimeona kwamba kuna Waarabu wanamtaka huyu Sakho.
Usajili huo tayari ushanukia, ni neema au majanga kwa upande wa Msimbazi?
Kwa upande wa Simba ni majanga, kwa sababu huyu itakuwa akae hata angalau miaka minne mitatu hivi.
Lakini kwa Miquissone ilikuwa hivyo hivyo. Ina maana kwa kikosi cha Simba hivi sasa unaweza kusema kwamba hakina uwezo wa kumudu mchezaji kubaki ndani ya kikosi cha Msimbazi.
Yaani Simba wao wanachoangalia mpira sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo wao wanachoangalia kama mtu akifika bei wanauza.
Ina maana nyie tena malengo mlokuwa nayo ya ubingwa wa ndani hapa na ubingwa wa kimataifa hayapo tena, sasa hivi ni biashara.
Sasa hivi kwani kwa ubingwa Simba hawezi kuchukua ubingwa. Ila labda tu kombe la FA tunaweza tukachukua, kila ubingwa ni wa Yanga tu.
Lakini bado sio tija ya kusema kwamba muanze kuuza wachezaji kwa kuwa tu mmepoteza matumaini na ubingwa, na unaona kwamba Simba hana uwezo wa kuzuia wachezaji wasiondoke.
Unajua Mwarabu anapoitaka mchezaji hawezi kukosa. Kwa sababu
Lakini timu ipo chini ya mtu mzito, mmoja kati ya mabilionea wakubwa barani Afrika, anashindwaje kuzuia?
sasa kuzuia mchezaji mmoja Uarabuni analipwa karibuni kikosi cha Simba chote ambacho yeye analipa. Kule mchezaji mmoja ndo analipwa. Kwa hivyo vyote vile, yani Mwarabu akitaka mchezaji hawezi, yani hawezi kumkosa. Akitaka akiwa ndani ya mchezaji lazima ampate tu.
Na wanasema hapa tufungue ndani, tufungue ndani ya kupitia pitia gazeti hili, lakini wanasema kwamba yasije katokea akina Chama. Ya kina Chama ilitokea yapi ya kusema kwamba wazuie sasa hivi asitokee kwa bwana mdogo Pape Ousmane Sakho?
Na Chama watu walikuja wamechukua hela, matokeo tena amenunua kwa bei mbaya, wamemrudisha. Kwa hiyo sasa yale inakuwa naye inakuwa sio, inakuwa afu isitoshe kwamba kule alienda hakucheza vizuri, amekuja huku bado haja perform. Kwa hiyo ndio hivyo.
Chama huyu unataka kuniambia Chama, unajua mlimlilia sana wana Msimbazi, arudi arudi. Unawezaje kusema haja perform mpaka hivi sasa ikiwa tayari ndani ya muda mfupi ana magoli na assist kadhaa, akiwa ana mchango mkubwa kwenye timu?
Chama aliondoka sio Chama huyo aliorudi, ni tofauti kidogo.
Chama aliyerudi amekuwaje na yule aliyeondoka alikuwaje?
Kidogo amepoza, na Chama aliondoka alikuwa kidogo yuko vizuri yani.
Lakini alikuwa na muda kidogo kwenye timu, huyu amerudi kama anaanza upya.
Yani kule inavyoonekana kule alikuwa apati nani sana nafasi ya kucheza kule mara kwa mara.
Lakini ni kwamba Chama amepooza au timu nzima ya Simba imepooza?
Yaani tuseme kwamba usajili wa mwaka huu tu haukuwa vizuri kwa Simba mzima.
Yaani hapo mnanyoosha mikono mnakubali.
Usajili wa mwaka huu haukuwa mzuri.
Pengine nini kifanyike sasa ili kuwaondoa hofu kuelekea misimu inayofuata, na ikiwa tena mnaingia kwenye michuano ya kimataifa, mfanyeje Simba, viongozi wafanyeje ili kuhakikisha kwamba usajili unakuwa imara zaidi?
Kinachotakiwa pale ni kupunguza baadhi ya wachezaji, sababu mapro sasa hivi Simba wazee ni wengi. Kwa hiyo tuwatoe wazee, tuwete vijana wacheze mpira.
Sasa vijana wenyewe ndio hao sasa, kina Pape Ousmane Sakho ambao wanakuja wanahitajika sehemu nyingine, hamna uwezo wa kuwazuia, si inakuwa mnatwanga maji kwenye kinu.
Hapana. Yaani kwamba, yani tatizo kwamba Mwarabu akitaka mchezaji lazima atamchukua, sababu wenzetu wana hela tofauti na sisi. Unaona?
Na kwa hivi sasa mpaka hapa ligi ilipofikia, una kitu cha kuipongeza Young Africans?
Pongeza tu vizuri kwamba wamecheza vizuri, hawajapoteza hata mechi moja mpaka sasa hivi, na ligi wanaongoza na ubingwa watachukua.
Na kuna kitu cha kuishauri Yanga?
Kitu cha kuishauri Yanga kwamba waangalie mwakani mashindano ya kimataifa, kwa sababu wasije wakajiona kwamba wana timu nzuri kwa Tanzania, huko nje ikawa vibaya.
Na kwa kikosi cha Simba kuna chochote cha kuipongeza na kuishauri kwa msimu huu?
Msimu huu tuwapongeza kwamba wamefika robo finali. Kwa kweli ni timu haikuwa mzuri, ila wachezaji wamepigana mpaka wamefika hapo walipofika basi. Kwa hiyo tunapongeza.
Ushauri?
Ushauri pale ni wao ni kuwatoa wale wazee kuweka vijana basi.
Wazee kina nani mzee wangu? Wazee kina nani? Kikosi chako kina watu wale wanaitwa waandamizi. Yaani timu bila waandamizi haiendi.
Hapana, sasa hivi mpira bwana vijana bwana, sio wazee. Sasa hivi mpira vijana. Mchezo mpira
Hivi kuna kijiji kinachoenda bila wazee?
Wazee wanakuwepo, lakini sasa sio kama vile wazee karibuni, wachezaji karibuni wote wageni, wazee bwana, Onyango, unani Kagere, umri sana ushakwenda. Unaona?
Sasa ndio wachezaji ambao wanakimbiza hivi sasa, na wachezaji wenye umri mdogo wanaonekana ukomavu wao bado upo chini sana.
Hapana. Wazee hata angalau wawili hivi. Kisa wazee karibuni wanne watano wazee, timu moja wazee saba. Sasa inakuwa sio.
Kikosi chako cha mtani unakionaje swala zima la wazee unawasema?
Kikosi cha
Cha mtani kina wazee kama ilivyokuwa kwako?
Wanaweza kini pale mchanganyiko, wazee pale wanaweza wakahesabika kama wawili watatu basi, lakini wengine wote vijana.
Ndio maana pengine kuna utofauti mkubwa msimu huu.
Ndio maana wanafanya vizuri.
Bwana mzee wangu, mimi nikushukuru sana na nikutakie uendelee kuenjoy. Bwana huyu hapa ukurasa uliofungua unasema usibeti, kiatu kinaweza kwenda popote. Mpaka hivi sasa tayari kuna dalili kwamba kiatu kinaweza kikatoka kwenye mikono ya Mayele
Kinaweza ikatoka. Maana kuna nani yule mchezaji wa timu gani wa Gold sijui nani yule.
Lusajo.
Naona kama na yeye anakimbiza vile vile. Kwa hiyo
Lakini kwa namna ambavyo unaona hawa wachezaji pamoja na vikosi vyao, tukimzungumzia Lusajo pamoja na Fiston Kalala Mayele na George Mpole, unaona kabisa kwamba kuna namna kikahama kutoka kwa Mayele.
kinaweza kikahama. Kinaweza kikahama sababu unajua hata sasa hivi Yanga mechi ambazo wanakutana nazo sasa hivi ni ngumu, watu wanataka kushuka daraja nini. Kwa hiyo watu watapigana sana yani.
Naam, hivi kwa paka hivi sasa striker ambaye anakuvutia zaidi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ni yupi?
Ni Mayele tu kwa anacheza vizuri.
Ulishawahi kutamani Mayele avae uzi mwekundu na mweupe?
Hapa avae tu hiyo njano na kijani basi. Lakini sio jekundu.
Yaani unamkubali lakini utamani aje.
Aendelee tu abaki kule kule.
Kwa nini? Kwa nini?
Kule ndiko vizuri. Kule si ame perform. Unajua mchezaji anaweza akatoka Yanga kaja Simba asiperform.
Asiperform.
Unaona? Kwa hiyo kule kwenda Yanga anaperform tu.
Ila akitoka Simba kwa nini? Labda unadhani kwa nini? Ilikuwa hivyo kwa Okwi, ilikuwa hivyo kwa kina Hamisi Tambwe, ilikuwa hivyo kwa kina Kiiza. Unadhani kwa nini haswa
Pale inategemea, unajua sielewi kwamba tatizo ni nini.
Simba pazito?
Inawezekana kawa hivyo.
Bwana mzee wangu, shukrani sana.
Haya.